Miaka miwili baada ya naibu rais Daktari William Arap Samoei Ruto kutoa kitita cha takribani shilingi milioni 2 kwa wahudumu wa bodaboda katika maeneo bunge ya Matayos na Teso Kusini, wahudumu hao wamejitokeza sasa na kugawana fedha hizo ili kila mmoja ajikimu maishani na kujiboreshea kipato chake cha kila siku.
So hivyo ndio nataka, ndio sababu hata hawa kama
Wakiongea na waandishi wa habari wakati wa hafla ya kupeana hundi kwa makundi yaliyonufaika, mwenyekiti wa muungano wa huduma bodaboda eneo la Teso Kusini David Idewa pamoja na katibu wa eneo bunge hilo ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Chamu Martin Mukanda wamesema kuwa pesa hizo zitanufaisha makundi 63 ambayo yamesajiliwa.
Ya Sokomoko. Sokomoko? Hii ni kikundi ya Roadblock. Hii ni kikundi ya Kisimu.
Aidha, wawili hao wametoa changamoto kwa uongozi wa makundi hayo kuhakikisha kuwa pesa hizo zinasaidia wahudumu wa bodaboda kujiendeleza kimaisha.
Leo tumefurahia, tumekaa kama viongozi wa bodaboda. Pesa ambaye Deputy President alileta tumegawanya, tumepeana viongozi wetu, na pia kama viongozi wa juu wa sub county tumeambia viongozi wale wa stages waende wa implement hiyo pesa, wafanyie miradi.
Makundi ambayo tuko kwa Teso South ni makundi 63 ambayo zimesajiliwa na Social Services. Na kwa hizo makundi, kwa hizi pesa ambayo unasikia tuligawanya, kila kikundi imepata shilingi 6,450 ambayo tumeambia vijana waende waanze kuongeza hizo pesa ili waende kufanya table banking yao. Ikifika 12,000 waende wachukue hizo pikipiki. Sasa hii bado tuna wanaweza chukua hizo mkopo wajiendeleze kwa kila makundi. Naibu Rais, endelea kuwa free, tembelea Teso South. Sasa uhasama ya pesa ile ilikuwa imekwisha leo na kila mtu ameridhika na pesa.
Wakati huo huo, viongozi hao wamepuuzilia mbali uvumi uliokuwepo hapo awali ya kuwa pesa hizo zilifujwa, madai ambayo yaliibua uhasama baina ya viongozi wa makundi hayo.
Tulikuwa na vijana wengi sana, zaidi ya vijana 2,000, na hao vijana pia walikuwa wanataka mafuta. So sisi tukakaa chini tukatumia mafuta shilingi 400,000 mafuta, alafu pia administration cost ikachukua kitu kama shilingi 100,100. Kwa hivyo hiyo ni nusu milioni ilienda kwa hiyo cost ya mafuta ya vijana wetu na administration cost. Kwa hivyo tumepeana vijana wetu shilingi nusu milioni balance ambayo ilibaki leo, na kila stage imepata check.
Hata hivyo, wametoa changamoto kwa viongozi wa kisiasa kuanzisha miradi itakayowasaidia wahudumu wa bodaboda pamoja na vijana kujiimarisha kimaisha badala ya kuwahadaa na kuwatumia visivyo wakati wa kampeni.
Sisi kama viongozi tunasema ya kwamba tunataka wale viongozi wetu wakubwa wakuje watupatie empowerment. Kwanza tunataka tupate, sisi ni watu wa transport, tunataka tupate magari ambayo tunaweza pia kutumia kama transport, kama Nissans, hata mabasi. Alafu pia hapo tunaomba empowerment ili tuweze kupata tununue shamba tuweze kujenga ploti yetu kama bodaboda. Alafu ingine tunataka pia tuwe na duka ya spare parts. Wakati mtu wetu mmoja amepatikana na shida ya pikipiki, anaweza enda huko na akope hata kama ana pesa. Tembea na yule kiongozi ambaye anajali sisi. Hatutathubutu raundi hii kutembea na wale viongozi ambaye wanatutumia baadaye alafu wanatuacha hivyo. Kwa hivyo sisi sio watu tena wa jacket, wa reflector. Sisi tunataka kiongozi ambaye anakuja kutusaidia pia sisi watu wa chini.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Hii ni kikundi ya Busia Airstrip.
Asante Robert kwa taarifa hiyo. Mtazamaji.